Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Naitwa Mchungaji Charles Elias Mwalyego. Mimi ni mtumishi wa Mungu ninayemtumikia Mungu kupitia huduma ya Pure Jesus Christ Gospel Ministry. Niko mbele yako kuzungumza na wewe maneno machache tu, na jambo moja ambalo Mungu amenipa kusema na wewe majira haya mpaka unafikia hatua ya kuniona hapa, si jambo jingine, ni kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 20. Mathayo sura ya 5 mstari wa 20, na nukuu, Biblia inaandika, basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Amini nawaambia, haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Hili ndilo jambo ambalo Mungu amenisukuma niseme na wewe. Kwa nini nimekusemea andiko hili majira haya au wakati huu? Ni kwa sababu watu wengi wa Mungu tunajisahau sana. Wako watu wa Mungu ambao wameokoka na ni watumishi wa Mungu, lakini wamejisahau sana. Mpendwa mtumishi, mtu wa Mungu unayenitazama, huu sio wakati wa kulala, huu sio wakati wa kusinzia, huu sio wakati wa kujisahau. Ndio maana tunakumbushwa kwamba haki zetu zisipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hatutaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hao waandishi na Mafarisayo wanaozungumzwa hapo ni akina nani? Unaweza ukaniuliza hilo swali. Haki ya waandishi na Mafarisayo. Waandishi na Mafarisayo kwa kizazi tulicho nacho ni wale ambao ni wale wasioamini neno au ni wale wanaojifanya kuwa wajuaji sana. Hao ndio waandishi na Mafarisayo. Kwa lugha nyepesi leo hii tunaweza tukazungumza ni wale watu wa dini walioshikilia dini, watu wenye mapokeo, walio kwenye mapokeo. Hao ndio waandishi na Mafarisayo. Kwa hiyo nimekuja nikupe neno hili kwa ufupi sana ili uweze kuelewa. Hutaki kulala, hautaki kusinzia. Usiache kucomment, usiache kusubscribe, usiache kushare ujumbe huu ili na wengine waupate. Mungu akubariki sana. Kama nilivyojitambulisha, ninaitwa Mchungaji Charles Elias Mwalyego, ninapatikana jijini Dar es Salaam. Mungu akubariki sana, karibu sana.